Isabella, nimekuweka live katika mkutano na vyombo vya habari.
Ndio,
Niko ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nafurahi asubuhi tumeongea, ukanieleza hali yako ni nzuri.
ndio,
Sasa naomba uwaeleze Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla unaendeleaje na labda una ujumbe gani kwa jamii.
ndio. Asante, nashukuru sana waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla. Mimi naitwa Isabella Mwampamba, ninaendelea vizuri. Kitu cha kwanza ninamshukuru Mungu ananilinda, lakini nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamenitengea eneo maalum na wananihudumia kwa juu. Lakini pia ninawashukuru sana Watanzania wote na nina tamani kusema kwamba ninawaomba msamaha kwa maana kwamba ya kuwa mgonjwa wa kwanza wa corona Tanzania imeleta taharuki nchi nzima, na watu wengi wanaonekana kwamba wanaona kwamba mimi ni kisababishi. Niko hapa nikiomba msamaha, jambo limeshatokea na mimi ninaamini kwamba Mungu ataendelea kutuponya.
Amina.
Lakini la tatu, watu wa wachungaji na mashehe wote wengi wamenipigia simu na kunitakia na kuniombea, lakini pia familia yangu Mungu anaendelea kuilinda na kuitunza, na natamani niseme ujumbe huu kwa Watanzania.
Ndiyo. Labda kwanza hali yako ikoje? Unaumwa kifua, kikohozi, homa?
Hapana, mimi siumwi kitu chochote, yaani sina homa na najipima kila siku hali ya homa, na pia sina mafua, sina kitu chochote, yaani ni kama tu ni hiyo homa ya mafua, lakini sina dalili zozote ambazo zinaonyesha kwa nje.
Ndiyo.
Na ndio
Sawa, haya. Basi tumalize ujumbe wako ulikuwa unataka kusema wa mwisho.
ujumbe wangu kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ni sasa tutumie wakati huu kuelimishana ugonjwa huu ukoje na nini, na sio kukuza jambo. Yani ni sawa jambo, ugonjwa uko duniani kote, lakini sasa tutumie muda mwingi kuelimishana ili watu waweze kujua ugonjwa huu. Lakini pia nataka niwaambie kwamba watu wasiwe, yani hofu ni kubwa kuliko tatizo lenyewe. Watu wana hofu, wana nini, lakini ninataka niwaambie kwamba watu wawe calm na waone kwamba ni tatizo la kidunia, lakini sisi kama Watanzania tuweze kuchukua tahadhari mapema kama wizara na ofisi za serikali zinavyoelezea, ili tuone namna gani tunaweza tukawa wazima na salama zaidi.
Asante Isabella, kwa kweli nakushukuru sana kwa sababu na mimi nimekuwa nikilisisitiza hilo, watu kutokuwa na hofu isipokuwa kuzingatia maelekezo yanayotolewa na serikali mara kwa mara.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo naamini ujumbe wako wa asubuhi ya leo utawapa, utawa cool down,
ndio, ndio,
utawapa,
matumaini,
utawasaidia Watanzania kwamba ni kweli ugonjwa upo, lakini sio suala la kuanza kutaharuki, suala la kuzusha uongo, suala la kuzusha vitu vya uzushi.
ndio, ndio,
Ni kwamba sisi kama serikali tutashirikiana na wadau wetu kuweza kulitatua.
ndio,
Asante sana Isabella, na Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini waandishi wa habari mmesikia anajipima joto kila siku. Kwa hiyo ndio moja kazi ambayo anafanya Dr. Janet, inaitwa ufuatiliaji. Kwa hiyo wamepewa vipimo, wanajipima wenyewe mara tatu kwa siku, kwa sababu kipimo kikubwa ni joto la mwili. Isabella, tutaongea bado, niko Arusha, tutaongea zaidi baadaye.
ndio.
Asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Mungu akubariki, na mimi nakuombea, na unaonekana ni mpambanaji, ni mama jasiri.
Amin, amin, amin,
Kwa hiyo utavuka salama na Tanzania itavuka salama.
amin. Asante sana, nashukuru.
Amina, asante, asante. Haya, kwa hiyo mmemsikia Isabella kwa mgonjwa ambaye wa Arusha, hali yake inaendelea vizuri. Nimeongea naye kwa simu asubuhi hii, hana kifua, hana kikohozi, hana homa, lakini pia mganga mkuu wa mkoa pamoja na timu yangu imeweza pia kufuatilia na mkuu wa mkoa Kwa hiyo sasa hivi Isabella anaendelea vizuri, anaongea, na yuko tayari pia kutoa elimu na taarifa zaidi kwa wananchi jinsi ya kujikinga, kwa sababu pia tumeona watu wameanza kupanic, watu wameanza kuwa na hofu, watu wameanza kutoa taarifa nyingi za uongo ambazo pia hazijathibitishwa na mamlaka. Kwa hiyo niendelee kuwatoa hofu wananchi kwamba sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua zote zinazopaswa kuchukuliwa ili tuweze kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo kwa upande wa Arusha tunafuatilia sasa hivi watu 26 ambapo wako leo siku ya tatu na wote maendeleo yao ni mazuri. Kuhusu jambo jingine, ndugu wanahabari, kupitia kwenu ambalo nimeliona tangu tumetangaza kisa cha kwanza cha mgonjwa wa korona nchini Tanzania, kumekuwepo na maswali kutoka kwa wananchi kuhusu tunapima kwa nini sampuli zote zinapelekwa maabara ya taifa Dar es Salaam. Kwa hiyo ufafanuzi ni kwamba kirusi hiki ni highly infectious. Kwa hiyo ni highly infectious. Vinapimwa katika maabara maalumu ambapo ina ngazi inaitwa Biosafety Level 3. Kwa hiyo kwa nchini Tanzania ni maabara ya taifa ya afya ya jamii tu ambayo ndiyo iko ngazi ya tatu katika upimaji wa sampuli wa virusi ambavyo vina hatari ya kuambukiza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lakini jingine la kutoa ufafanuzi pia, kama mlikuwa mnafuatilia kabla ya mwezi tarehe 15 Februari, barani Afrika kusini mwa Sahara ilikuwa ni maabara mbili tu ambazo zilikuwa na uwezo wa kupima kirusi hichi cha corona. Maabara ya Afrika Kusini pamoja na Senegal. Kwa hiyo hata sisi tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba maabara yetu inakuwa na uwezo wa kupima sampuli. Kwa hiyo kupitia mkutano wangu huu na wanahabari pia ni watoe hofu, wasiwasi wa Tanzania. Tulitengeneza contingency plan. Sampuli ikichukuliwa inasafirishwa vipi? Tumesha saini mikataba pia jinsi ya kusafirisha sampuli. Kwa hata wakati wa tishio la ugonjwa wa Ebola ilikuwa kwamba sampuli zote zinasafirishwa Dar es Salaam. Lakini tunafurahi, tunamshukuru Mungu katika pia mlipuko huu wa ugonjwa wa corona tayari vipo vipimo vya kupima haraka, rapid test, ambazo tumeshaandaa utaratibu wa kuhakikisha tunavipata vipimo hivi vya kwa haraka. Kama mmefuatilia hata kwenye magazeti, kwa wanasema kwa nchi nyingine vitapatikana baada ya wiki moja. Kwa hiyo tukipata vipimo hivi tutavipeleka katika maabara za ngazi ya mikoa, lakini ni vipimo vya awali, havitakuwa ni final na conclusive. Vitakuwa ni vipimo vya awali vya kuthibitisha endapo kuna maambukizi ya ugonjwa wa corona au hapana. Lakini jingine ambalo nataka kuliongea, ndugu wanahabari, kupitia kwenu ni kuwataka pia vituo vyote vya kutoa huduma za afya hususan binafsi kuhakikisha wanapokuwa na mshukiwa watoe taarifa kwa mamlaka husika. Kila mkoa tumetengeneza timu inaitwa Rapid Response Team. Timu ya kukabiliana, Rapid Response Team. Timu ya dharura ya mkoa. Kwa hiyo badala ya kila mgonjwa, maana tumeona kwa Dar es Salaam kila mgonjwa anaambiwa nenda Muhimbili, ana mafua. Dr. Janet ataeleza, RMO ataeleza. Kuna kitu kinaitwa standard case definition. Sio kila mwenye mafua, sio kila mwenye kikohozi, sio kila mwenye homa basi ni mshukiwa wa ugonjwa wa corona. Kwa hili lazima, na mimi ninawataka vituo vyote vya serikali na binafsi kuzingatia miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya kuhusu hatua za kupeleka wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na virusi vya corona COVID-19 katika vituo vya umma. Wanatakiwa kuwasiliana na timu husika.
Kupokea taarifa kwa baadhi ya wananchi kwamba ziko baadhi ya shule zimeendelea kupokea wanafunzi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuelekeza wilaya zote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, maafisa elimu kuhakikisha kwamba agizo hilo linatekelezwa kama ambavyo mamlaka za juu zimetoa. La kwangu la pili, nimepigiwa pia usiku jana simu, Mheshimiwa Waziri, kama saa 8 usiku na mwananchi mmoja. Anasema alipeleka mgonjwa wake Seliani, mtoto alikuwa anaumwa sana. Sasa akasema hali ni tete, kuna matatizo hapa. Nikamwambia shida ni nini?
Akasema kwamba daktari ambaye amekuja kumtibia mtoto wangu hajavaa maski wala hana kinga yoyote. Kwa hiyo umeshaona kabisa kwamba elimu inatakiwa iendelee kutolewa. Bado baadhi ya wananchi wamekuwa na hofu.